Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa unayetufuatilia katika kipindi chetu ambacho ni sehemu ya pili, tulisema kwamba katika sehemu ya kwanza tutazungumzia jinsi wanadamu wanavyoteseka kwa kuwatii mashaitani. Hii ni sehemu yetu ya pili. Tufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika somo lililopita tulieleza aya iliyoko katika surati Ali Imran aya ya 151 kwamba Allah ameweka ahadi ya kuzitia hofu nyoyo za waliokufuru kwa vile walivyomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na washirika wao ambao hawakuteremshiwa hoja ya aina yoyote, na makazi yao ni motoni, na maovu yaliyoje makazi ya wenye kudhulumu. Hii ni aya inayopatikana katika sura ya 3 aya nambari 151. Hivyo basi, ndugu mpendwa wangu mtazamaji, kama tulivyoeleza katika somo lililotangulia kwa ufasaha zaidi, leo tunatanabahisha kuwa makabila ni moja katika mila zao na desturi zao zinaambatana pia na mila za kishaitani katika baadhi ya makabila mbalimbali. Kwa mfano, sehemu ninakotoka mimi ambako ni asili yangu nilikozaliwa katika mkoa wa Kigoma nchini Tanzania, kuna shaitani ambaye kwa watu wa Kigoma maarufu sana wanamuita Mkuli, au kwa wale jirani wa karibu na kabila langu wanayaita mashaitani haya kwamba ni Miganza Ruguru. Mganza Ruguru ni jamii katika mashaitani ambao kwa Kiswahili cha mkoa huo nchini Tanzania huwa wanayaita Mkuli. Huyu ni sheitani ambaye humvamia mtu na akajisema yeye ni mwanadamu. Shaitani yoyote katika jamii unayoishi akapanda katika mwili wa mwanadamu na akajisema mimi pia ni mwanadamu, hivyo basi utambue kwamba sio shetani, na hutaja jina mfano la mtu aliyekufa, na mtu huyu pengine amekufa hata si muda mrefu, na huweza pia kuigiza sauti ya marehemu na watu wakapata kuamini kuwa ni kweli. Inasemekana washirikina, kwa maana ya wachawi, jinsi ya kumtengeneza sheitani huyu Mkuli, huwa wanatengeneza kitu kama sanamu la udongo ambalo hushabihisha na mtu yule aliyekufa kwa muda ambao si mrefu, na hulipeleka sanamu hili la udongo juu ya kaburi la yule marhumu aliyekusudiwa, kisha hufanya kufuru zao. Kuna baadhi ya kufuru ambazo huwa wanazifanya na kulipa sanamu lile jina la yule marehemu. Hilo sanamu watakapolipa jina la yule marehemu, Kisha huliamrisha liende likamvae mtu fulani na limtese, na mateso huwa wakiyataja. Ndipo aliyedhamiriwa hupatwa na sheitani huyu na kuteseka sana. Huu ni uchawi, na sio kweli kwamba amtesaye yule anayeteswa ni yule marehemu aliyekusudiwa. Sasa akishamvaa huyu mtu, ndiyo katika kuhangaika. Mara nyingi maradhi kama haya, mtu huyu anapopelekwa hospitali, madaktari huwa wanashindwa kuona katika vipimo vyao vya kitaalamu, na hupata madaktari na maprofesa wakawaambia wahusika wa mgonjwa au wakamwambia mgonjwa kwamba tatizo hili si la hapa, tafuteni njia nyingine. Kwa hivyo watu huenda katika njia mbadala. Sasa wanapokwenda katika njia mbadala, wakaenda kwa mshirikina, huwa analiita lile shetani likapanda, na katika mahojiano hupata likasema, mimi ni mwanadamu. Basi ukifahamu hivi, basi ufahamu kwamba ni uchawi uliotokana na kufinyangwa kwa kitu kama sanamu kikapewa jina la yule marehemu aliyefariki, pengine ni katika ukoo au si katika ukoo. Na sehemu nyingine kuna shetani anaitwa kilima. Sasa kutokana na sifa atakazozitaja, nawe utajaribu kupambanua katika mazingira unayoishi. Huyu ni shetani ambaye husumbua sana watu, tena ni jeuri. Miongoni mwa masharti yake ni kumtaka yule kiti atakapopanda katika mwili wa mwanadamu. Wale wanaopandwa na hawa mashaitani huwa wanaitwa viti. Kumtaka huyu kiti awe akipanda, huyu kiti awe akiweza kufanya uraibu wa aina yoyote, aidha kuvuta bangi au kunywa pombe au kuvurugiwa tope na akanywa, au anaweza akala vitu hatari. Yule mtu aliyepandwa na shaitani aina ya kilima huwa anaweza hata kutafuna nyembe, na ukashuhudia kwa macho yako nyembe zinatafunwa na yule mwanadamu unayemuona, lakini si mwanadamu anayetafuna, huwa anatafuna huyo kilima, na wengine hupata hata wakatafuna sindano zile za kushonea nguo. Haya ni mambo kweli yanatokea. Ukiona hali hii, basi ujue ni shaitani. Kule kwetu tunamwita ni jamii ya kilima. Au utamuona yule aliyepandwa na shaitani huyu anachukua tope na kujipaka usoni mpaka mabegani na kucheza kwa kukata, kwa mchezo aina ile michezo ya kike ya kutikisa sehemu za maungo ya kiuno. Hata kama atakuwa mtu huyu ni mke wa mtu, hataona aibu kuweza kukata maumbile yake ya mwili ya sehemu ya kiuno mbele za watu. Fahamu basi shaitani huyo ni jamii ya mashaitani wanaoitwa kilima. Na wenye mke, unaweza kupata mume wa mke huyo yupo katika mahafali hiyo na akafurahia, na wakawepo wanaume wengine wakimshuhudia mume mkewe anacheza mchezo ambao haufai kuchezwa mbele ya watu hadharani. Hali hiyo hupelekea mpaka watu wakaanza kutunza pesa, kwa vile shetani amepokea zawadi alizozitaka. Kilima pia anaweza kumvamia mwanamke ambaye yumo katika ada yake. Unastaajabu kwamba shaitani gani anaweza kupanda wakati mtu huyu si tahara. Na anaweza pia akafunua zile nguo za yule mama alizovaa na ile pedi aliyovaa, alafu kisha akaitia mdomoni na kuanza kuitafuna. Basi ukiona shaitani ya mtu amempanda wa sampuli hiyo, ujue ni jamii ya wale mashaitani vilima Ambao ni huwa ni majeuri, kwa sababu kitendo cha kumdhalilisha mwanamke kiasi hicho, kuondoa vile yuko katika hali yake ya ada, akachukua ile pedi na kuitia mdomoni, hili ni jambo la aibu. Hatojali kwamba kuna wakwe, kuna mashemeji, kuna wanamume ambao si wa mke yule, yeye huwa hajali kwa sababu ya ule ujeuri. Na kuna jamii nyingine ya marohani, haya yanapatikana sana pwani, hata bara yanakuwako. Mashetani hawa ambao hujiita marohani, haya huonekana ni ya maana sana kwa watu. Mganga anapotambua kwamba wewe una shaitani rohani, huwa anapata hata kukusifu kwamba wewe una majini wazuri wenye kuleta utajiri. Kwa hiyo hukupa tahadhari uwe makini yasije yakaibiwa. Pia kuna shetani wa Kimasai, na tulieleza wazi kwamba hawa marohani, majina haya ya marohani si majina yao asili. Anaweza akawa hata ni rohani, ni miongoni mwa majini Waislamu, akawa ameshaaswi katoka katika toa ya Allah, ndiyo akapata nguvu ya kuingia kwa mwanadamu. Huyo jini akishaingia katika mwili wa mwanadamu, kile kitendo cha kuingia katika mwili wa mwanadamu huwa si kitendo kizuri, kwa sababu hakuna mahusiano ya jini kuingia katika mwili wa mwanadamu. Tumeeleza katika darsa zilizopita kwa kirefu zaidi. Na pia kuna majini aina ya kabila la Kimasai, nalo hulazimisha muhusika awe kama Mmasai. Mfano wewe ni Mijikenda kwa watu hapa Mombasa, au ni Mtongwe kama mimi, lakini jini huyu utakapompata atakulazimu uwe na mavazi ya Kimasai, na hupata akakuwekea siku maalumu za kuvaa nguo hizo. Pia kuna shetani hilo tumesema la Kimasai hulazimisha hivyo, na pia hulazimisha hayo mavazi, si mavazi tu, mpaka ule urembo wa Kimasai, wakati wewe huna asili ya vitu kama hivyo. Na anapopanda hata kama Kimasai ukijui, utakiongea chote pasina kukosea. Na wenye mashetani hutibiwa kwa njia za kishirikina kwa kuwekwa riadha ya siku 7, wengine mpaka siku 40, huku wakitii amri za mashaitani, na gharama zao hawa huwa ni kubwa sana. Mtu akiwa anataka kupungwa marohani au kupungwa mashaitani, gharama huwa ni kubwa mno. Lazima ununue vitu kama vichinjwa mbuzi vyenye rangi maalumu, utatajiwa zile zile kala tatu ambazo au rangi tatu ambazo shaitani alizikitari kuwa ni bendera yake. Huitisha pia au hutaka kununuliwa mabakuli na sahani zile za udongo, au ununue jembe au panga au mikeka au pilo kwa maana ya mito ya kulalia, au masifuria makubwa ya kuanzia kilo 10 kana kwamba kuna karamu inataka kufanyika, kanga kwa maana ya leso, au kumfunga mbuzi ambaye atakuja kushughulikiwa katika shughuli ya wewe kukabidhiwa yale mambo ambayo ni ya kishirikina. Utatakiwa ulete na mchele kwa idadi pengine kilo 30, au unga pia wa mahindi, au unga wa dagaa, au mafuta debe kiasi fulani, au mafuta kwa kule kwetu mafuta ya mawese yanayotokana na mchikichi pia huwa yanaitishwa, na sukari pia. Mafundi hula nyama takriban kilo 2 kila siku kwa muda wa siku zote hizo 7 mfululizo, na pesa za mganga hupata hata zisipungue kiasi kile cha kima watakachokitaka. Hakuna kukatiana kwa lugha ya Kipwani kwamba utakatiwa, hapana. Na nguo za mashaitani pia hununuliwa. Itategemea kama shaitani wako ni Masai, atataka anunuliwe nguo za jamii ya Kimasai, na kama watakuwa ni marohani, wao mara nyingi hupenda nguo nyeupe, na kama watakuwa ni wale ambao ni miongoni mwa wale washenzi, Wakiwa wale wakina kilima watataka nguo nyekundu na pengine nyeusi. Kwa hivyo mtu huwekwa ndani kwa muda wa siku kadhaa, iwe wiki moja mpaka siku 40, wengine hufanya hivyo. Kisha mgonjwa atawekwa ndani, tulisema atawekwa ndani riadha. Shetani, mgonjwa huwekwa ndani ili kupandishwa yule shetani, na hutakiwa asile akashiba, asile vingine vitu kama samaki, kwamba marohani hayataki harufu ya samaki, na asile vyakula vilivyoungwa, wala ati sheitani hapendi. Huyi ni dhulma. Na kila siku jioni baada ya siku 7 mgonjwa hupigiwa ngoma nyakati za jioni, hali umma umejaa. Sasa kama umepatwa na yule sheitani mkata viuno mbele za watu, hata kama ni mwanamume mwenye heshima zako, ndugu yangu, zile heshima zote zitakuvuka. Shetani akipanda huonekana ufumbuzi kwamba umepatikana. Huandaliwa ngoma kubwa, na yule mbuzi huwa ndio ngamia wa kutembelea mgonjwa baada ya kupandisha shetani. Kisha huchinjwa na huliwa chano, na damu yake hunywewa na mgonjwa, hali ndugu wakitunza kwa furaha. Gharama hizi zote hugharamia mgonjwa. Sasa Qur'ani imetueleza wazi kwamba miongoni mwa vitu haramu, damu pia ni haramu. Sasa wewe unapatwa na huyu shaitani anakuamuru uweze kunywa damu. Hapo ndipo unapoanza kumtii yeye shaitani na kumwasi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo tiba ya kishirikina kwa mtu aliyepatwa na hayo mashaitani. Na mgonjwa siku ya kilinge sasa hutembea kwa magoti na mikono ikiwa nyuma, akiwamkia waganga mmoja baada ya mwingine. Hata kama waganga atakuwa 50, wewe utakayekubali kupungwa haya mashaitani kuwekewa katika mwili wako ili yawe yaote mizizi, utatembea kwa magoti hali ya kuwa mikono iko nyuma, kana kwamba wewe ni mtuhumiwa, kuamkia wale mafundi ambao wanakupeleka moja kwa moja katika uasi, na utapata shida sana katika dunia na kesho akhera utafikia motoni. Waliaidh billah. Mwenyezi Mungu atuepushe na fikra kama hizi. Sasa ukitembea kwa magoti na mikono ikiwa nyuma, ukiwa unawamkia wale waganga mmoja baada ya mwingine, huku kichwa utakuwa umekiinamisha chini, na wao wale waganga wanakushika kichwa. Tendo hili ndugu yangu lila kidhalili. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa hawa wagonjwa huwa wanaamini watakuwa waganga, ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hukubali lolote lile. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba. Sanulqi, Allahu akbar, fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi wa ma lam yunazzil bihi sultana wa ma'awahumun nar wa bi'sa mathwa adh-dhalimin. Katika sura ile ya 3 aya 151. Na kuna mashaitani ambao wana tabia za baadhi ya makabila, utasoma hizi sifa zao katika mikoa ninayotoka, hasa mikoa ya Rukwa. Kuna sehemu moja inaitwa Ugalaliva. Treni, kama umesafiri na treni, ukifika eneo hili la Ugalaliva utaona wale wasafiri waliomo ndani ya treni wanadondosha pesa, wengine wanadondosha vyakula, huku wakiomba mzimu usiangushe treni hiyo, nao wafanikiwe mambo yao. Mzimu huu, eneo hilo, kwa wale tuliopita njia hizo, mzimu huu unaitwa Silongwe. Niliyafahamu haya katika tafiti nilizozifanya mwaka 2008. Niliweza kupita sehemu hiyo.
Na nilikuwa nimesikia jambo, nilitaka kwenda kujifunza huko. Nilipata kusikia kwamba huko kuna wataalamu wa kuweza kuituma radi na hakuna dalili yoyote ya mvua wala mawingu. Kwa hivyo Allah akaniwezesha kwenda kuujua ukweli. Huu ndio utafiti. Na haya yote ninayowaeleza nimeyafanyia utafiti mimi mwenyewe baada ya kusomeshwa. Na elimu hizi ndugu zangu, wapo watu wanazijua, hata baadhi ya mashehe wanazijua, wengine wamekwisha tangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu ayafanye makaburi yao kuwa ni miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kwa zama ambazo mimi nilikuwa nikipita kupata elimu hizi, mashehe hawa walikuwa wanajaribu kuangalia tabia ya mtu ili waweze kumpa elimu hii. Ukiwa mtulivu baada ya yale masomo ya kawaida ya fiqhi, balagha, nahau na mengineyo, tafsirul Qur'ani, lugha za Kiarabu, shekhe huwa ana watu maalumu ambao amewaona kuwa atafaa kuwarithisha elimu kama hizi. Wapo mashekhe mpaka leo elimu hizi wanazo, na ndio maana toka nimeanza kutoa hizi darsa sijapata komenti ya aina yoyote kwamba haya masomo ninayoyafundisha yako nje ya Uislamu, kwa madhahibu zote unazozijua na usizozijua. Hata kwa wale ambao wanafanya hizi shughuli za kishirikina, wapo baadhi yao katika mashehe na wapo baadhi yao katika waalimu na wapo baadhi yao hawana alifu wala be, lakini atakusanya vitabu, na kwa kuwa wewe utakwenda pale ni mbumbumbu mzungu wa reli, hujui hata hicho Kiarabu cha semwaje, hujui hiyo Suratul Fatiha yasomwaje, wewe utasadiki kwa kumkuta mtu kafuga ndevu nyingi, sijida kubwa kama chapati, kanzu kubwa, na atakulaghai tu. Wengine wanajimithilisha na watu wa sunna, lakini kazi wazifanazo katika matibabu ni zile kazi za kishaitani. Hivyo basi, kwa vile maelezo haya husemekana radi humdhuru mtu, basi watu huitakidi kuwa zipo radi za kichawi, na kweli zipo radi za kichawi. Na hizi si elimu nzuri kuweza kuzijua, kwa sababu sisi binadamu ukikijua kitu lazima utataka kujaribu. Na naungana na wale ambao kwa maneno ya wema waliotangulia kwamba ni haramu kabisa mtu kujifundisha uchawi, kwa sababu ukijifunza kitu, mathalan ukijifunza udereva, kila utakapomuona swahiba wako ana gari utataka akupe funguo ili uweze na wewe kupiga raundi. Kwa hivyo basi, na kuna majini aina yanaitwa maswezi. Hii ni jamii ya majina ambayo endapo mtu mambo yake huwa hayaendi sawasawa, kwa mfano ya kibiashara au mahusiano ya kimapenzi au mahusiano mabaya katika ndoa, kuna jini anaitwa swezi au kwa Kiswahili jini mahaba. Hawa majini mahaba kazi yao hasa huwa ni kuvuruga mahusiano ya watu katika ndoa zao, katika shughuli zao za vipato. Na endapo mtu mambo yake yanakuwa hayaendi sawasawa, huamini maswezi yamekasirika, kwa maana ya wale majini mahaba wanakuja katika njia tofauti tofauti. Maswezi ni aina ya mizimu, na wao huwa wanajimithilisha na mizimu. Na mtu akiwa anataabika katika afya au ndoa au hata kazi kama tulivyosema, hufikia mtu akapandisha shetani wa aina ya maswezi, na shetani akajieleza yeye ni swezi, kwa maana ni mzuri, Ndio wale utapata kumsikia mtu asema mimi nina majini wengine wazuri, na akajitaja jina la mtu, awe baba katika familia au babu katika familia, na akaiga sauti ya huyo aliyemtaja, na akisema yeye amekasirika, hafanyiwi atakavyo. Au mwingine hapandishi ila hudhaniwa tu, kwa vile naye huwa kwenye ukoo wa mambo hayo. Wote hawa watatakiwa watimize yatakiwayo na maswezi hawa, au wengine pia hupata kuota ndoto. Na katika darsa zinazokuja insha Allah tutakuwa pia na masala ya kuelezea ndoto, kwa kuwa hapa leo tunazungumzia wale wasababishi wa zile ndoto ambazo hazina maana katika maisha yako, pamoja na kuwa zipo ndoto zenye maana katika maisha yako. Insha Allah katika masomo yanayokuja, masomo yatakayokuwa yakihusu ndoto, tutaeleza haya kwa ufasaha. Lakini hapa tufahamu kwamba jamii ya maswezi ndio wale mashaitani au majini ambayo hupata wakawaotesha watu ndoto, na wana mida yao ya kuotesha ndoto. Kwa kukuweka karibu ili uwe tayari kusikiliza somo la ndoto ambalo litakuja katika darasa zinazokuja. Ndoto ambazo zinatokana na Mwenyezi Mungu ni ndoto utakazoziota katika nyakati mbili. Ukiota ndoto katika usingizi wa baada ya sala ya adhuhuri kwenda alasiri, kabla ya adhana ya alasiri, wakati ule wa kailula, ndoto hiyo itafakari sana, huwa ina maana zaidi kwako. Na wakati wa pili ni ndoto ya mwisho wa usiku karibu ya kutolewa adhana ya alfajiri, dakika chache kabla ya adhana ya alfajiri. Mpendwa unayenitazama, ukiota ndoto itafakari sana, ndoto hiyo huwa na maana zaidi kwako. Inshallah katika somo la ndoto tutaeleza kwa kirefu zaidi jinsi wanavyotibu kishirikina aina ya mashaitani hawa. Wataalamu mnaowaita jiji, yani waganga, huagiza ulezi kiasi cha gunia nzima mpaka ng'ombe na vitu vingine vingi tu. Waathirika wa maswezi huwekwa ndani siku 7 mfululizo na hutolewa siku ya mwisho asubuhi mapema. Ukimwona mtu amekwenda kupungwa mashaitani, lakini siku ile ya kutolewa kukawa na sharti la atolewe ndani asubuhi mapema, basi hao ni lile kundi la jamii ya majini mahaba, yani maswezi. Na hupelekwa porini. Hiyo ndio jamii ya wale maswezi. Na porini panakuwa mbali kidogo. Baada ya kufika huko, mganga huwatandika sana bakora hawa wenye hao mashaitani, kwamba ndio unapewa sasa uganga. Porini huwa unachapwa bakora nyingi sana, mpaka wengine hufikia kuzimia na wengine huchunika ngozi kwa kipigo. Itikadi hii huwa ni toba ya kuasi maswezi, na mganga humpiga kwa niaba ya maswezi, na mpigwaji huwa anaamini anayempiga siye mganga bali yale maswezi, yaani wazazi wake waliokufa ndio wanafanya kitendo hicho. Hii ni dhana potofu kabisa. Vile vile ndugu yangu unayenisikiliza, kuna majini pia wao kawaida yao humvamia mtu na kumuumiza sana kichwa, hatimaye mgonjwa hupandisha na kukimbia mbali kokote kule, vyovyote itakavyokuwa. Huwa hajali kuna gari linakuja au kuna treni inakuja au kuna kitu chochote kibaya, kwamba ule mkimbio aliyochomoka unaweza kumdhuru, huwa hajali. Haya ni aina mingine ya majini. Baada ya kumtafuta huyu ambaye pengine amepanda na sheitani, kwa maana kwamba kuna wale watu huwa wanapotea, watu huwa wanapotea siku kadhaa mtu hapatikani. Hii ni jamii Ya majini ambayo nilikwenda kuona na kujifunza katika eneo la Mtwara nchini Tanzania. Wao kule wanamwita shaitani huyu Chinangoha. Chinangoha wanamwita kwa jina hilo. Ni shaitani ambaye yeye kazi yake ni kuwapoteza watu. Na ukitumiwa shaitani huyu, kama Allah hakukupa nguvu ya adhkari na ukawa mvivu, ni rahisi sana kukufika, lakini kwa sharti huwa hawezi akakuchukua ikiwa wewe hakuna jambo ambalo ulilowakosea watu wale waliotuma, sio tu kwa fitina zao, hasadi zao, waamue kumtuma shaitani huyu ili aje akuchukue. Na aina ya pili, anaweza akaja shaitani huyu akaingia katika mwili wako akakusahaulisha kila ulichokisoma. Hii pia huwapata baadhi ya wanafunzi wakatumiwa jini aina hii. Mwanafunzi anapokwenda shuleni, akifika darasani tu, basi mwanafunzi huyu anakuwa ni mwenye kuwa na usingizi, au wakati mwingine yale yaliyoandikwa kwenye kitabu hayaoni, au yale yaliyoandikwa kwenye blackboard katika ubao ule mwalimu anapoandika, mwanafunzi huyu anakuwa hana uwezo wa kuona. Hivyo basi washirikina humtibu mgonjwa huyu. Ikiwa mtu huyu atakuwa anazo pesa za kumpa mganga, hutoa ahadi, au kama hana pesa hutoa ahadi kumfunga yule shetani ili asimsumbue mpaka wapate hizo pesa alizotaka mganga au na vifaa vyote. Wao hufanya hivyo mashaitani, na huamuru mgonjwa nguo yake ambayo atakayokuwa anavaa iwe ni nguo nyeusi. Ukiona dalili hizi ujue huyu ni sheitani. Kwa wale watu wa Mtwara wanamwita Chinangoha, ambaye yeye kazi yake ni kuwapoteza watu. Na moja ya masharti ambayo waganga wa kienyeji huyaeleza pia, ajifunge kilemba cheupe kichwani ama chekundu, apachike kijiti kiunoni, mfano wapachikao wenye visu, wale wazee wanaovaa kisu chenye ala, na asivae viatu, asioge, asiingiliane na mumewe au mkewe, afunge hirizi kichwani na mikononi, atembee hali ya kuwa amebeba kuku mgongoni bila ya kumfunga hata nepi, kwa maana yule kuku akiwa anatoa kinyesi basi kiwa kinakupata. Haya ni katika hali ya kumtawalisha, na ndio maana tunasema kwamba matibabu ya kishaitani ni matibabu ambayo, au matibabu ya kiganga ni matibabu ambayo huwa haliondoi tatizo, bali hulibakisha na kulifanya kuwa komavu kwa jamii husika. Na mganga hufanya hivi ili mgonjwa na wauguzi wafanye haraka sana kutafuta hizo pesa au hizo hela, na hiyo ngoma iandaliwe ili kuondoa kero iliyopo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika ile aya iliyoko katika sura ya pili aya 151 kwamba atazitia hofu nyoyo za waliokufuru. Na kwa kumalizia basi, pia kuna mashaitani ambao wana mila za kishenzi katika ndoa au misiba. Wako jamii ya mashaitani ambao wao kazi yao wanadili na masala ya ndoa na misiba. Hufikia mahala mwenye kuoa kumbadilisha muolewaji jina eti halifai. Kwa mfano, binti muolewa anaitwa Zainabu, lakini wakasema hapana, jina hili halifai. Akaja mshirikina akachorachora namba akasema hili jina si zuri, na ikawekwa masharti kwamba lazima jina libadilishwe wakati wa ndoa. Huyu ni ushirikina, ndugu yangu. Hata kama wewe unafanya habari hizi na una wadhifa hapo ulipo wa ushehe, basi jijue wewe kuwa ni shehena. Shekhe hawezi kuwa na kazi hizi, bali lile jina ambalo Mtu amepewa na wazazi wake, kwa kuwa wazazi wake wamefuata amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamempa mtoto wao jina waliloliona zuri, na yeye mtoto kakua akijua jina alilopewa na wazazi wake kuwa ni zuri. Kwa nini wewe ambaye ni shehena unakwenda kulibadili? Hii ni njia za kishaitani. Na mwolewaji anapohamia kwa mumewe siku ile, sasa mwolewaji, sharti lingine la kishirikina, anapopelekwa kwa mumewe huwa kuna sharti kwamba asibebe chujio ya chai wala ya nazi, kwa maana ya kwamba ndoa itakuwa ni yenye kupita tu kama inavyopitisha chujio ya nazi tui la nazi. Au kuna mila zingine, yule muolewa huwa anaandaliwa kwamba mumewe aliyemuoa akija kumpa mkono, anapompa mkono hivi ajitahidi aupindue ule mkono wa mumewe anapompa, ili aende akamtawale. Hizi pia ni mila za kishaitani, si mila katika Uislamu. Sasa wewe unamwambia binti yako atakapokuja kupewa mkono na mumewe aliyemuoa aupindue mkono wa mumewe, kwa maana unapingana na aya ya Allah iliyosema arrijalu qawwamuna ala nisai, kwamba wanamume ndio viongozi wa wanawake. Kwa hivyo wewe aya hii unaipindua, unakuwa umemweleza yule binti akatekeleze maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuyasema wala kumfundisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na vile vile kuna mambo yale ya popezi katika njia na mila na desturi za mashaitani. Na tufahamu kwamba ndugu zangu mnanitazama, shaitani sio kiumbe maalumu kwamba kaumbwa wewe utakuwa shaitani, bali ushaitani ni yale matendo yanayokutoa katika radhi za Allah, kutekeleza matendo yaliyofundishwa na mwanadamu aliyeumbwa na Allah. La ta'ata li makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumwasi Muumba. Wale watu wa usulul fiqh, mashekhe zangu wa usulul fiqh watasoma ibara hii na wanaifahamu kwamba la ta'ata li makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii, hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe kwa kumwasi Muumba. Na kuna ile hali ya popezi kwamba kutazamia, endapo mtu anataka kufanya jambo lake, badala ya kuswali swalatul istikhara, yeye hufanya kitu kinachoitwa popezi, kuangalizia, kutazamia. Ni jamii katika jamii za ramli. Kuna ramli na kuna kutazamia jambo. Hivyo ndugu zangu, mtu anapotaka kufanya jambo, mathalan anataka kusafiri au anataka kuoa, kabla ya kulifanya lile jambo analotaka kulifanya, anafanya kwanza popezi, anachunguza kwanza kitaalamu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefundisha salatul istikhara, inshallah tutakuja kuieleza katika darsa zinazofuata. Popezi ni aina ya tambiko, huchukuliwa chungu kikawekwa aidha kwenye kichuguu au chini ya mti mkubwa. Kuna aina moja, taeleza aina moja hiyo, au kwenye pango, mahame ya mji watu wamekwisha hama. Endapo mtu ana tatizo, huchukua unga wa mtama akaweka ndani ya chungu, kisha akauchongoa ncha kali na akafunika. Jambo hili hufanywa jioni na asubuhi. Hufunuliwa kile chungu. Endapo ncha haijaporomoka, ikawa ile ncha haijaporomoka, huwa inajulisha kwamba amani, na kama ncha itakuwa imeporomoka huwa inajulisha shari. Haya ni mafundisho ya kishaitani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi ramli, kutazamia na hali kadhalika. Mpendo unanitazama, jambo la kujiuliza, je, ni kweli mizimu ipo? Kwa kweli mizimu ni imani tu ya kishirikina, ndugu zangu. Hakuna mizimu.
Kwamba watu waliokufa wanao tena uwezo wa kutoka makaburini mwao na kuja kututekelezea sisi mambo ya maisha kwa sisi tuliobaki. Hakuna mizimu, bali wale mashaitani ambao tukumbuke kwamba shaitani na kizazi chake walikuwapo kabla ya kuumbwa Nabii Adamu alayhi salatu wasalam. Amekuja Nabii Nuhu wapo, kaja Nabii Ibrahimu wapo, mpaka Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wapo. Na kabla ya Saidina Muhammad alikuwepo Nabii Isa. Ukisoma katika Injili utapata kwamba Nabii Isa alikuwa na ujuzi wa kuwatoa hawa mashaitani, na wale mashaitani wakatoka katika miili ya wanadamu wakaingia katika miili ya nguruwe. Ukisoma Injili utapata hivyo. Haraka haraka, kama nilivyosema, moja ya masomo niliyosoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika utafutaji wangu wa elimu nilibahatika kukutana na mwalimu aliyemfundisha Ngariba Musa Fundi pamoja na Kawemba almarhumu Shekhe Musa Ngogo. Allah awarehemu wote, wote watatu wameshatangulia mbele za haki. Alitufundisha katika usomaji wa Injili inayokubaliana na kunasibiana na Qur'ani. Siku moja ipo aya katika Bible inayosema Isa bin Maryam aliwatoa mashaitani katika miili ya watu, na wale mashaitani wakawaingia kundi la nguruwe, kisha wale mashaitani wakatawanyika. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amesema wazi, Mwenyezi Mungu alipomlani shaitani, wengine walikimbia baharini, wengine wakakimbilia milimani, wengine wakakimbilia katika mapango, wengine wakakimbilia majalalani, kama walivyosema wao wenyewe kwamba wako katika makundi tofauti tofauti. Wakasema kwamba kati yetu wapo wema na kati yetu wapo ambao hawana sifa ya wema, kwa maana ya waovu. Wakasema kunna taraika qidada. Tulieleza kwa ufasaha katika darsa zilizopita. Kwa kweli mizimu ni imani tu ya kishirikina. Sio kweli kwamba mtu aliyekufa anaweza kumsaidia mtu aliye hai au kumdhuru ama kumlinda kama inavyoaminika. Wapo watu wana imani kwamba huenda ukashikwa na watu waliokufa. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema wazi, mwanadamu anapokufa hapa duniani huwa amebaki mambo matatu tu kwake. Aidha alikuwa na elimu akaitoa ikabaki inatoa manufaa, au alifanya sadaka zilizoendelea baada ya kufa kwake. Watu wa mashekhe wakasema labda alichimba kisima watu wakaendelea kuchota maji, au elimu akaacha wanafunzi kama sisi baadhi ya mashekhe zetu walivyotuacha hivi tunavyotoa darsa hizi kuwaelimisha wanajamii, na wao wanapata mafungu yao. Au sadaqatun jaria, mtu alijitolea pesa yake, mali yake, fikira zake katika kuhuisha njia ya Mwenyezi Mungu iliyo sahihi, au mtoto akawa amemwacha mwema akawa akimwombea dua. Haya ndiyo mambo matatu ambayo yanafanya kazi baada ya mtu kufa. Vinginevyo hakuna jambo la nne kwamba atatoka kule kaburini aje amwingie mtu kwa niaba ya kumrithisha uganga. Haya mambo si ya kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Nahl aya ya 20 na aya ya 21 amesema wazi kwamba walladhina tad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun amwatun ghayru ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Mwenyezi Mungu katika surati An-Nahl anasema wale ambao wanaomba kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya mizimu na kadhalika, hawaumbi kitu hao wao ambao wanaomba, bali wao wameumbwa. Hao walladhina yad'una min dunillahi La yakhluquna shay'an, wao hawawezi kutengeneza chochote baada ya kuwa wamekufa, kwa maana ya mizimu hawawezi. Wahum yukhlaqun, bali na wao wameumbwa. Kisha akasema amwatun, ni wafu tu na wala si hai. Ghairu ahya, amwatun ghairu ahya, wao ni wafu tu na wala si hai. Kisha akasema wama yashuruna ayyana yubathun, na wala si hai, kwamba wao ni wafu na wala si hai, na hawajui lini watafufuliwa. Wewe kama una mzazi wako, babu yako alikwisha kufa miaka kadhaa iliyopita, hata kama kafa jana, huyu mzee akishawekwa ndani ya kaburi huwa hajui lini atafufuliwa, kama vile ambavyo wewe uliyebaki hujui lini utakufa. Wama tadri nafsu madha taksibu ghadan. Kwa hivyo ndugu yangu unayetazama, haya yatosha. Lakini kwa kumalizia, upata sasa mtu akachoshwa na hali hizi kwamba amekwishaijua haki, anataka kupata utatuzi, bado baadhi ya watu huendelea kufanya makosa, huenda kwa wenye mashetani. Hufikia wakati wakachoshwa na mambo haya, kwani ahadi ambazo hupewa na mashetani kama kuwatajirisha, kuwapa uganga au kuahidi watakuwa na afya nzuri endapo watatimiza masharti, nao hutimiza, lakini hali haibadiliki, nao huchoka, hutamani kuwatoa katika miili yao na huenda kwa waganga wenye mashaitani. Hivi pia si sahihi. Ajabu ni kwamba yeye ana shetani na anakwenda kwa mganga mwenye mashetani. Je, shetani kwa shetani wanaweza ondoshana kweli? Jibu ni sio, sivyo, hawawezi ondoshana. Watakuwa wamoja kwa kumrubuni tu yule wamchanganye zaidi. Iwavyo shetani wa mganga humwambia shetani wa mgonjwa, kitu ambacho huwa kinafanyika ukienda kwa mganga kutolewa shetani, hali ya kuwa na yeye ana mashetani, ni yule shetani wa mganga huwa anamwambia shetani wa mgonjwa abadilishe tu staili ya mashambulizi. Kama alikuwa anapanda mara kwa mara, basi apunguze na ambije taratibu taratibu tu, huambiwa hivyo. Ama njia nyingine, mganga anaweza kuwatumia majini watemi wamuondoshe shetani dhaifu, lakini kwa masharti ya kukaa wao, wale watemi sasa waje wao na kuendelea kumbughudhi huyu mgonjwa kwa staili nyingine. Hivyo basi, staili ambayo mgonjwa utakuja kuridhika nayo, hakuna kupona, bali kubadilishiwa mitindo ya mateso tu na kudai alirogwa, wamewatoa wabaya, wamewaacha wale mashaitani wazuri ili wamlinde. Ndugu yangu unaitazama, ulinzi wako wewe unatokana na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Subhanahu wa Ta'ala amekushasema, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim yaslaunaha yawmaddin. Wewe unao raqibu na atid. Huyu rohani hana nafasi hata kidogo kwamba atakuja kukulinda, bali wewe atakuwa anakutoa katika toa ya Allah ili utekeleze toa zake. Hivyo basi mgonjwa, ndio maana mganga humwambia mgonjwa, watatolewa wale wabaya, wema wataachwa, mwambie watoe wote. Ikiwa unataka kujua ukweli, mganga akikwambia tutawatoa wale mashetani wabaya na tutawacha wazuri, sasa wewe mwambie mganga, naomba mimi uwatoe wote, huyo mganga hatokubali. Endapo wewe msomaji Wa darasa hizi ambazo tunazozieleza, ukawa sehemu ambayo sio kwenu, umepatwa mfano na kesi, baada ya kufika mahakamani ukagundua hakimu ni mtu wa kwenu mathalan, kesi hiyo kwako itakuwa zito, itakuwa nyepesi? Katika hali ya kimaumbile tu ya kibinadamu ni kwamba ukiwa umeshtakiwa na yule jaji au hakimu akawa pengine ni wa kabila lenu, tayari hata wewe mwenyewe mshtakiwa nafsi yako huwa inafarijika kwamba huenda nikapata utetezi pale nitakapozungumza lugha akaisikia mathalan. Na ni kwa dhahiri kwamba kesi hiyo haitakuwa ngumu kwako, kwa sababu itakuwa na unafuu, kwani jaji ni wa kabila lako au jaji ni wa taifa lako au jaji ana uhusiano na mtu katika familia yako. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa kumaliza tunasema yote haya tuliyoeleza ni shirki, na kila mwenye kuyafanya ajue anashirikisha, na asipoacha marejeo yake ni motoni. Ikumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu, lakini hatomsamehe mwenye kufa hali atakuwa amekufa katika hali ya ushirikina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ndugu yangu, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Allah anasema katika surati Al-Maida sura ya 5 aya nambari 72, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo mtu huyo, na mahala pake ni motoni, na waliodhulumu hawatakuwa na wa kuwanusuru. Mpaka hapa tunasema ndugu yangu, tubu, ndugu yetu tubu, ndugu yetu tubu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watubu ila Allahi taubatan nasuha. Ni ndugu yenu Tabibu Ismail Katungululu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa ila liqai.